Sasa hivi mimi ni aposto, sikilize.
Apostolo Mandala.
Kwa nini tena? Ni baada ya watumishi wa Mungu kuingia uwanjani au?
Nisikilize, mashabiki wa Simba sasa hivi wote watumishi wa Mungu wote. Mimi ni aposto. Hakuna shabiki wa Mungu shetani, wote ni aposto. Wote. Sasa hivi ni maombi, nimetoka kwa Kuhani Musa nimefanya maombi leo Jumapili, wengine wameenda kwa Mwamposa amefanya maombi, kwa sababu hauwezi kufanya chochote bila kumweka Mungu mbele. Katika jina la Yesu, shindwa pepo.
Na sasa Mandala, wenzenu wanasema kwamba sisi wao wakati wanavuka wanaenda nusu finali hawakushangilia kama mnavyoshangilia nyinyi.
Usipandishe juu, shusha kidogo chini.
Hajashangilia, hajazimia Ally Kamwe.
Eh?
Ally Kamwe hajazimia. Ally Kamwe hajazimia kana kuibukia hospitali.
Mm.
Amejali saa kalia, amejali kweli kalia.
Mm.
Ally Kamwe hakuzimia kaenda kuzinduka Muhimbili na ambulance.
Nilikuwa robo fainali eh? Au?
Wao wanasema kwamba hajai kuzimia. Hajazimia yule kwenda kuibukia Muhimbili hata kama robo hajazimia.
Alizimia. Alizimia
Sikiliza, katika ligi yetu ya Afrika, Simba imeingia katika rekodi timu iliyocheza robo finali nyingi.
Sawa.
Klabu bingwa, yeye tunaongelea klabu bingwa. Ndani ya miaka 27 Yanga kacheza robo finali moja, which is which. Hebu nyi waandishi, hivi mnanielewa vizuri?
Maji na mafuta na changamoto.
Miaka 27 Yanga kacheza robo finali hiyo moja klabu bingwa.
ya klabu bingwa.
Leo hii Yanga wanahitajika apate goli hilo moja wavuke, kwa sababu wamemchukua mchezaji mwenye nuksi, wameishia makundi.
Walicheza mbili na shirikisho.
Nani huyo?
Sisi tumegundua kwamba ndani ya timu yetu kuna mchezaji ana nuksi, ndio maana tumemtoa na timu imevuka imeingia nusu finali.
Ngoja twende kwenye nuksi hapo. Ni nani huyo?
Wewe hujui, baada ya mchezaji kumtoa tu mchezaji mwenye nuksi, timu imevuka kwenda nusu.
Nani huyo?
Sisi watu wa Mungu tuna maono, hatuwezi kukaa na mchezaji mwenye nuksi.
Dokeza.
Nani huyo?
Nani mtaje?
Nani mtaji?
Hamjui,
Nani?
Mtaje, hatumjui.
baada ya Chama kuondoka Simba haijavuka.
Nani?
Ah.
Chama kuondoka Simba haijavuka kwenda nusu.
Eh.
Mwenye nuksi
Chama na nuksi, alivyoenda Yanga, Yanga imeenda wapi?
Mm. Na mipango yake ilikuwa ni kuifikisha timu fainali.
Wewe una nuksi finali utafikisha wapi?
Mm.
Timu una nuksi utaifikisha wapi finali?
Mm.
Hatuwezi kukaa na wachezaji wenye nuksi.
Mm.
Tumetoa wachezaji wenye nuksi, ndio maana Simba tumefanya operation. Wachezaji wote tumefukuza, tumeleta wachezaji wapya wenye uchungu na timu.
maalum.
Timu inaingia nusu, wachezaji wanataka waingate jezi hivi.
Mm. Kama nani
Eh?
Timu nzima watu wana uchungu na timu.
mwenye uchungu wa timu? Mm.
Mbivu akali.
Mm.
Maumivu, wewe tunafunga goli 5 hata wanaenda kucheka chooni.
Kwa nini?
Tunapigwa 5 na Yanga hata wanaenda kucheka chooni. Ndio maana uongozi wa Simba imetathmini ikasema wote kufukuza. Fukuza wote.
Alafu zinakuja chuma mpya.
Unaona watoto waliokuja sasa hivi. Yaani mashabiki wa Yanga wanaumiza vichwa sasa hivi. Hivi hii Simba imefanya operation na kikosi chote kipya, lakini ndio inafanya vizuri michuano ya CAF. Sisi kikosi chetu kina miaka 3 tunatolewa robo finali. Wanaumiza kichwa.
Bado wako kwenye ujenzi.
Sikiliza, Yanga wajitathmini. Fanya nini? Wajitathmini. Chunguzeni kwa umakini jamani, chunguzeni kwa umakini. Simba sasa hivi sisi tulivyo, kila mtu anatamani kuchezea Simba, kila mtu anatamani aje kiongozi wa Simba. Afrika kule wamekaa juzi na stakabadhi zao, wameandika, wametangaza kwamba Simba nafasi ya 4 Afrika. Kwa sababu uongozi wa Simba ni uongozi makini, lazima utendee haki mpira wetu. Na Simba Sports Club wameamua kuleta zawadi, linakuja basi aina la Eliza.
We, nasikia Afrika Mashariki na Kati mnakuwa nao wawili tu.
Sijui Eliza linaitwaje? Sio Afrika Mashariki, Afrika nzima lile basi wanalo Azam, wa pili Simba.
Eh. Eh, si ndio wenyewe wa pili?
Afrika nzima si wa pili, na kwetu sisi kubwa kuliko la Azam.
Ah ah.
Hilo basi lina choo ndani, lina hoteli, lina mgao na ndege hatupandi sasa hivi.
Eh. Eh. Ndege mpandi.
Hatupandi.
South Africa linakwenda.
Linaenda kama basi kutoka hapa hadi Morogoro inatumia nusu saa, ndege ya nini?
Eh.
Yaani ukapande ndege, yaani basi kutoka hapa hadi Morogoro nusu saa, upande ndege ya nini?
Ni Mungu.
Hiyo spidi inaitweje hiyo?
Ndio utajua wewe hilo ni Eliza.
Mm.
Inaitwa Scania, inaitwa Scania R420.
Ni nini? Eliza. Eh.
Scania R420 Eliza.
Weka spidi mbele, weka spidi.
Hilo hatari, unaomba pisha mbele kushakuwa kubaya. Hilo basi hatari.
Eh.
Sikiliza. Wachezaji sasa hivi uongozi wa Simba ulivyo. Kwanza kama mjui, sasa hivi viongozi wetu wameamua kuweka karibu, kuwa karibu na mashabiki wao sasa hivi. Umeelewa? Sisi sasa hivi mashabiki wa Simba hata kama tusipofanya hamasa tunajaa uwanjani. Lakini kwa kuwa hamasa ni desturi yetu, ni starehe yetu, lazima tufanye hamasa. Nyinyi mlitegemea uwanja utajaa vile na mvua ile? Ilikuwa sio siku ya kazi ile, si ilikuwa Jumatano.
Mm.
Uone uwanja ulivyojaa ule. Wana Simba tunaipenda timu yetu. Wana Simba tunapenda hii logo unayoiona. Sisi tunaipenda hii Simba unayoiona.
Nguvu moja.
Sikiliza. Waambieni wachambuzi ambao wanapenda kukaa na mic hizi media mtaani, kama hawawezi kuiongelea vizuri Simba wanyamaze.
Wanapoitukana Simba wanaitukana nchi. Unapoitukana Simba unamkosea rais wa nchi, kwa sababu Simba jukumu lake ni kuibeba bendera ya taifa na kwenda kusababisha Tanzania isonge mbele. Tunapoleta kombe la Afrika, ukombozi wa nchi yote, sio Simba peke yake. Tunapoleta kombe la Afrika, hadi nyinyi waandishi mnapata vyeo. Leo hii waandishi wa Tanzania mnakuja kuonekana nyinyi kimasomaso mmpigania mpira wa Tanzania. Heshimuni Simba, muiheshimu. Be respect Simba Sports Club.
Sawa sawa. Mandala ya mwisho, wenzenu wameishia hatua ya fainali mwishoni kabisa. Nyie mnaenda sasa hivi nusu fainali. Unaiona Simba kwenda kucheza hatua fainali?
Kuchukua ubingwa sio fainali. Sisi hatuwezi kuleta kamba hapa kama zao.
Eh?
Sisi hatuwezi kwenda kuvaa makamba kuja kujisifia hapa. Sisi tunakuja na ndoo.
Zile ni kamba eh?
Sasa ameenda kubeba makamba anatupiga Simba kelele. Sisi tunaleta ndoo. Hatuwezi kuleta kamba kama mbwa sisi shingoni. Sisi tunaenda kubeba ndoo tunaileta hapa. Sisi tuishie fainali. Simba kuna timu ya kuizuia katika lile kombe. Kaangalia linki ya kafu Simba ngapi hapo, angalia hizo timu ipo nafasi ya ngapi? Sisi wanne katika zile nne wote hachezi shirikisho. Tupo sisi ndo wakubwa giant. Kwa hiyo katika ile kundi la shirikisho la nusu, sisi ndo wakubwa majiant. Hakuna timu ya kutuzuia sisi. Piga South Africa nje ndani.
Moja kwa moja tu final.
Direct final.
Kikombe kinakuja.
Hiyo ni Simba Sports Club unstoppable. The bad is back.
Eh?
The bad is back unstoppable. Yani haizuiliki.
Noma, noma sana bana.
Na mimi ndio chairman of bad back.
Alafu umeokoka.
Apostle, kuna miujiza.
Tarehe 20 tunategemea labda watumishi wa Mungu kuwepo.
Kama kawaida sisi watu wa Mungu sasa hivi watu wa Simba. Sisi Simba watu wa Mungu sasa hivi tumeokoka wote. Apostle kuna miujiza. Apostle kuna miujiza. Shindwa katika jina la Yesu.
Amina.
Mimi mchungaji naitwa mchungaji Mandala. Mimi hapa.
Asante mchungaji Mandala.
Apostle Mandala. Shindwa pepo.
Shindwa pepo alegee.
Arejee.
Asante sana mzee wangu.